Tutabadilisha taifa letu bila hizi jina kubwa. Tutabadilisha nchi yetu bila hizi majina ambayo tumesikia tangu jadi. Wakati ni wetu, na wakati ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Mambo ya uteuzi wa gavana Lee Kinyanjui, ningependa kujulisha Lee Kinyanjui kwamba uko na jina nzuri. Tuliona yale uliofanya kule Nakuru County, ni mambo ambayo ulifanya, mambo ambayo nzuri sana, lakini chini ya uongozi wa serikali Daktari Rais William Ruto na ushirikiano na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, jina lako itachafuliwa kwa sababu hawako tayari kufanya matakwa ya wananchi, ila wako tayari kuambia Wakikuyu wamo ndani ya serikali ili Wakikuyu waone kwamba William Ruto ni mtu mzuri.
Kinyanjui ndiye akutrade, ndiye akutrade.
Ilhali William Ruto ndiye anafanya sisi tunakufa kwa sababu njaa, kwa sababu biashara yetu imeharibika. So nataka kujulisha gavana aliyekuwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, chaguo ni lako. Ukitaka kuchafua jina lako, ingia serikali ya Kenya Kwanza, jina lako itachafuliwa. Lakini mwananchi ule mdogo aliyekupigia kura mwaka 2017 kule Nakuru hawezi kukusikiza mahali popote, kwa sababu serikali hii ni serikali ya kihimla. Serikali hii ya Kenya Kwanza ni serikali ya kufanyia bwenyenye. Hawana hutu, hawana roho ya watu wa chini, hawana nia ya kufanyia mwananchi kawaida maendeleo, na hawana masikio ya kusikiza malalamishi ya watu wasiojiweza. Chaguo ni lako kama Lee Kinyanjui. Wewe ndio utachagua unataka ukuwe wapi. Uteuzi wa aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe ni mwizi. Mutahi Kagwe ni mnyang'anyi. Mutahi Kagwe ni mporaji. I will not apologize to Mutahi Kagwe. Ya kwamba Mheshimiwa Mutahi Kagwe alisimama akasema kwamba damu ambayo tunatoa kwa hiari yetu kama Wakenya inauzwa kule Somalia. Tangu Mutahi Kagwe akuwe hapo kama waziri wa afya, hakuna siku moja Mutahi Kagwe akasimama akasema wale ambao walikuwa naiba damu zetu kupeleka Somalia kuuza, wote wamekamatwa, wote wamefungwa na wote wamerejesha pesa ya damu na wote wakatika kwenye gereza. Lakini hadi wa leo Mutahi Kagwe walioshirikiana na waizi ambao walikuwa naiba damu katika kwenye kituo cha kuhifadhi damu, kisha wakauza Somalia, kisha pesa hizo wakakula. Ndio maana wanarudishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. COVID-19. COVID-19 tulisikia Mheshimiwa Naibu Rais William Ruto akidai ya kwamba wakati huo ya kwamba pesa ya COVID-19 ambayo ililetwa na wazungu, Mutahi Kagwe na marafiki zake walibeba pesa zetu, ndio maana walikuwa wanalazimisha watu kukua quarantine kwa lazima ili wakuibie. Ningependa kuambia Mkenya kawaida, Mutahi Kagwe hata pewe kazi gani, hakuna siku Mutahi Kagwe atafanya ile maslahi ya mwananchi kawaida ionekane. Serikali wakati wa Mheshimiwa Mutahi Kagwe alikuwa waziri wa afya, ndio tulikuwa na mgomo zaidi tangu tukue independent 1963. Tuliona mgomo ya muda mrefu ikiongozwa na aliyekuwa mtetezi ya madaktari Ouma Oluga, hadi ikabidi serikali ya William Ruto, serikali ya Uhuru Kenyatta wakakamata kwa sababu ukosefu ya maadili na mambo ya kuignore matakwa ya wananchi. Ndio maana nasema kwamba hakuna chochote Mutahi Kagwe anaweza kufanyia mwananchi, ila Mutahi Kagwe anataka kuibia Uhuru Kenyatta ili Uhuru Kenyatta azidi kukua na mali zetu. Ndio maana Uhuru Kenyatta ameleta Mutahi Kagwe kwa sababu ni mwizi na wanajuana kwa vilemba kwa sababu ni waizi. Wao ndio waliiba COVID-19. Ndio maana hadi wa leo bado tunaumia. Ndio maana leo bado tunakuwa na madeni na wazungu kwa sababu Mutahi Kagwe ndio watu ambao walikuwa wamekula pesa ya COVID-19 na vile vile wakashirikiana kuchukua damu ya Mkenya ambaye amevolunteer kutoa damu. Akina Mutahi Kagwe ndio walikuwa wanauza damu zetu kule Somalia. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa amesema kwamba Somalia wako na soko ya kununua damu ya Kenya. So ningependa kujulisha ya kwamba ukiangalia Mutahi Kagwe, wale ndio wameshirikiana kutupora, wao ndio wameshirikiana sisi kutuibia sisi kama wananchi. So wewe Mkenya, wewe Mwantu Kenya, usitarajie mazuri kutoka kwa waziri ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ameteua. Nataka kujulisha Wakikuyu kwamba hii siasa ni siasa ya kihimla. Nyumba ya Kenyatta wako na njia ya blackmail Mkikuyu mdogo Ili Mkikuyu yeye azidi kuwa mtumwa. Watu wamebomolewa hapa chini, hapa Nairobi. Watu wamebomolewa hapa Nyamavila. Ukifuata hayo yote, nyumba ambayo inabomolewa, utapata kwamba hawa bwenyenye ambao anataja jina zao wamo katika kwenye ubomozi. Nataka kuambia jamii ya Wakikuyu, ukiona Mjaluo anafuata Raila Odinga, anafuata Raila Odinga kwa sababu hakuna siku Mheshimiwa Raila Odinga amehusika na unyakuzi wa shamba ya Mjaluo. Hakuna siku Mheshimiwa Raila Odinga amehusika na mambo ya kubomolewa Wajaluo kule Kisumu hata siku moja. Ukitaka kujua hakuna mahali ambayo amewahi bomolewa hapa Kenya ni kule Kisumu, kwa sababu hakuna mahali popote Mheshimiwa Odinga amewahi kubali kudhulumu wale wapiga kura wake kwamba anataka shamba kwa sababu yeye wao ni nyumba kubwa. Ukiona Raila Odinga anaitwa baba kule Luo Nyanza na Western, anaitwa baba kwa sababu msimamo yake na utetezi wake kwa wale wananchi wa kawaida wale wadogo. Ningependa kujulisha Wakikuyu, jitadharini na nyumba ya Kenyatta. Msipojitadhari na nyumba ya Kenyatta, mtakuwa watumwa miaka nenda miaka rudi, na mtakuwa watu ambao hawana makao, kwa sababu nyumba zenu, shamba zenu imechukuliwa na watu wachache. Jambo langu ya pili, ningependa kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, siasa ya deni hatutaki Kenya. Kama kuna siasa ya deni uko nayo na jamii ya Wakamba, tafuta Kalonzo Musyoka, lipa deni yake. Sisi kama wananchi wa taifa la Kenya hatuna deni ya kiongozi wowote. Ninarudia kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama kuna deni na Kalonzo Musyoka ya 2007 ambayo alisaidia Kibaki, waambie Kalonzo aende kwa Jimmy Kibaki hamulipe deni yake. Na kama wewe pia unajua hiyo kiini ya hiyo deni, chukua mali zako, lipa Stephen Kalonzo Musyoka. Hatutaki siasa ya blackmail, hatutaki siasa ya utapeli, hatutaki siasa ya mirengo, hatutaki siasa ya deni. Siasa ya deni ndio maana umefanya leo William Ruto anatutapeli, kwa sababu ni wewe ndio ulisema ya kwamba mko na deni ya William Ruto, kisha leo hii Wakenya wanaumia kwa sababu Rigathi Gachagua ndiye alisimama akisema kwamba wako na deni ya William Ruto, wanalipa deni ya Ruto. So mimi nakuonya kama mpiga kura na nakuonya kama mtetezi wa wananchi, hatutaki serikali ambayo mtu anatuambia kwamba tunashirikiana kwa sababu tuko na deni ya mtu fulani alituunga mkono. Kama kuna deni ya jamii ya Wakamba, walipa Wakamba deni zao. Tunataka serikali ambayo wananchi ya kawaida, sisi ambao tujafanyiwa maendeleo, sisi ambao tunadhulumika, sisi ambao hatuna miradi, sisi ambao tunasema kwamba viongozi wa taifa hii include Gachagua na hao wote, wao ndio wako na deni yetu, kwa sababu tuliwachagua tukapeleka ofisi, lakini walishindwa kufanya matakwa na maslahi yetu kama wananchi. Nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, unaona hiyo siasa unataka kuleta tena siasa ya deni ya Wakamba, maybe wewe ndio kama Gachagua.